Hatimaye huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam imerejea mchana wa leo baada ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya uongozi wa chama cha madereva na mamlaka za sekta za usafiri nchini baada ya kufanyika kwa kikao kilichodumu kwa takriban saa 3 juu ya mgomo wa madereva ulioanza jana katika baadhi ya mikoa nchini. Akitoa tamko la kamati maalum ya kikao hicho iliyokutana kituoni hapo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda amesema kuwa atahakikisha kamati hiyo iliyoundwa inatekeleza kwa ukamilifu madai yote ya madereva hao ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa mgogoro huo. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Levina Kateule.
Nimekaa na uongozi, tumekubaliana tunavyoondoka hapa, nimewapa muda usiozidi saa 4 kesho. Tuliokubaliana ni mambo haya yafuatayo. La kwanza, katika madai yaliyopo imeundwa tume, ila bahati mbaya tume hiyo uongozi wenu haufahamu hata mtu. Tunataka tuone majina ya wajumbe wote walioko kwenye tume, tujiridhishe. Wakina Mzee Msanja hapa na kina Rashidi wapitie, wahakikishe waseme kwamba huyu ni mtu wetu, huyu kweli atatetea maslahi yetu au atafika kule mbele atugeuke. Nimewaambia akionekana atatugeuka, Waziri Mkuu ninamwomba kupitia wilaya walioniamini kunipa, tutaongeza majina ya watu tunaoamini kutoka katika uongozi wenu. Jambo la pili, lazima kamati iwe na kitu wanaita hadidu za rejea. Haiwezekani iundwe kamati alafu haijulikani na jadili kero zipi. Tunataka tuone mkataba umo kwenye kazi za kamati, tuone kama swala la malipo yapo, kama swala la matibabu yapo, kama swala la kusoma lipo. Tunataka tuyapitie, tuhakikishe ya kwamba yaliyomo ndiyo yale tunayoyataka yatafutiwe majibu.